Yes, ni comeback moja ya kibabe sana kutoka kwake East Bati. Tulimfahamu kama East SOJJA. Naona kaja na miradi miwili. Mradi wa kwanza ndio huu hapa tumeusikiliza, unaitwa Lala, produced by Jaka Beats au vibana. Tutafahamu mengi kutoka kwake East SOJJA. Niko naye hewani mida hii hapa bwana East. Oh East.
Yo, Gami D, Gami Dizo.
Mambo vipi familia?
E bwana, kama kawa mwanangu, za kazi hapo ndugu yangu.
Mungu wa mbinguni mwema, harakati zinasonga.
E bwana, Mungu ni mwema sana ndugu yangu.
Unasikika ukiwa wapi mida hii?
E bwana, mida hii niko Mbeya sasa hivi, nasomeka Mbeya hapa sasa hivi.
Mbeya.
Ya.
Hivi ushatoa mabegi huko? Mara ya mwisho ulikuwa Dar es Salaam mzee wangu, alafu ulikuja Makambako ukafanya harakati ukasema narudi Dar, Mbeya saizi nini, yani ndio kwamba ushatoa mabegi huko au bado mihangaiko ya maisha?
E bwana, katika mihangaiko ya maisha ndugu yangu.
Okay?
Unajua sasa hivi nadili sana na pia na mambo ya building, nadhani tutaongea kidogo kama tutapata nafasi. Kwa hiyo yamenikuta kwamba niko Mbeya sasa hivi. Kwa hiyo kuna mission nafanya hapa Mbeya sasa hivi.
Sasa kwa nini tuongee baadaye afu nazungumza mambo ya maana? Kwa maana umekuwa fundi au nini unavyosema una deal na building?
Ya. Hapana, ni kweli nisifiche, kiukweli sasa hivi naadili na mabati. Kwa hiyo nimeajiriwa na kampuni ya Dragon Mabati. Kwa hiyo sasa hivi wamenihamishia Mbeya sasa hivi kama branch.
Ala. Hiyo ndo sababu ya wewe kutoa East SOJJA na kuwa East Bati.
Ya, kabisa kabisa ndugu yangu.
Nini kimekusukuma kuachana na Soja? Wewe mwanetu tunaaminia Soja imekuwa Bati tena.
Unajua katika maisha mwanangu Gami D, kuna kitu kimoja kwamba kubadilika kutokana na time na wakati pia, kwa sababu kuna kipindi nilifanya biashara za nguo, nilikuwa nauza nguo Makambako, nikafungua duka langu la East Classic Wear.
Sure.
Kwa hiyo sasa hivi nadili na mabati. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hii ndio biashara yangu kubwa sasa hivi, kwa nini nisijiite East Mabati au East Bati? Kwa hiyo sasa hivi natambulika kama East Bati kwa sababu ya biashara ambayo pia naifanya sasa hivi.
Yes, nimeona Instagram nikawa nakutafuta, naona mwanangu East Bati tena nikashtuka. Bana noma mzee baba. Siku moja wanangu wakanitumia SMS hapa.
Yeah.
Wanauliza Gami, kwani East SOJJA yuko wapi?
Ndiyo.
Mbona kama kimya hivi na vitu kaa hizo nini? Nikasema tutamtafuta tuzungumze naye. Nini kilichokuwa kinaendelea hapa katikati? Maana naona umerudi saizi tuna ngoma mbili kabisa. Ukimya uko unatokana na nini pia?
Ya, katika ukimya uliokuwepo nadhani ni mwaka mmoja na nusu. Of course nilikaa kimya na mimi pia nilikuwa nasumbuliwa sana na watu kwa sababu zile ngoma ambazo nilizotoa zile nadhani watu pia ziliwashika. Sasa unajua mtu akipenda kitu ni lazima mtu aulizie.
Sure.
So nikawa napata sana message, mbona uko wapi? Lakini katika mihangaiko ya maisha Gami, nadhani unaelewa.
Ndio.
Nilihama Makambako nikahamia Dar, kuhamia Dar pia ndo nikaanza hii kazi. Kwa sasa hivi nimehamia Mbeya. Kwa hiyo pia sometimes pia naweza nikahamia sehemu nyingine, lakini kutokana na harakati tukajikuta pia hata kwenye kufanya mziki kidogo inakuwa tight kidogo, ili tuseti mambo mengine. Ya. Kwa hiyo hii 2025 nikasema hapana, nikianza 25 lazima niachie miradi miwili kama zawadi kwa watu wangu ambao walinisapoti.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ndio tumeanza mwaka 2025 kistaili hiyo na Lala na Binti wa Iringa. Ya.
Mwanangu namkumbuka East SOJJA alikuwa ni hip hop bukuba kabisa, mwanangu yuko serious. Saizi unaimba baba, uko serious na kuimba, maana naona miradi yote imetoka. Tunaimba. Yaani kuanzia ile nitapata pale, tumekuja huku kwenye Lala, tumekuja kwenye Binti wa Iringa, tunalegeza kidogo. Tuko kwenye plani za kuimba mazima na kuachana na hip hop au ni aje?
Ya, kabisa. Hapana, hapana, kwa sababu ni wanasema ni kama una uwezo wa kufanya vitu vyote kwamba unaweza ukafanya.
Ndio.
Umeona? So mimi naweza nikarap na naweza nikaimba. That's why nimetoa Lala. Mtu akisikiliza Lala anaweza akasema huyu jamaa huyu sio rapa kabisa. Lakini hii Binti wa Iringa ndio mtu anajua kabisa huyu jamaa kumbe ni rapa na ni mwandishi ambaye anaweza kaandika content.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo mimi asili yangu ni rapa, lakini huku kuimba tunafanya kama kwa sababu tunaweza kuimba.
Okay.
Like Drake Ulaya, unajua ana rap, anaimba na ngoma zote zinauza. Kwa hiyo ni katika mfumo tu wa biashara.
Okay.
Yeah.
Na tukapiga hili Lala. Hili Lala limefanyika wapi? Mbeya au Dar es Salaam?
Na hili Lala hili ndugu yangu hili limefanyika Touch Sound pale.
Kwa Mr. Titach.
Kwa Mr. T-Touch pale kuna producer mmoja anaitwa Jaka the Beat.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata vibe nadhani miezi kama mitatu imepita. Nilipata vibe, nilikuwa niko Dar, nikamwambia mwanangu nataka kurudi kwenye game sasa. Nitafutie kama ama piano fulani hivi, nataka nifanye mziki fulani smooth, mziki fulani ambao laini, rahisi kuimba, ni rahisi yani. So akanishindulia biti kaua. Zeni Binti wa Iringa pia nimefanya hapo hapo nadhani pia.
Kwa Touch.
Sababu yes, kwa Touch pale. Ila producer ni Kaniba. Nadhani unamjua Kaniba.
Ya Kaniba nampata.
Ya Kaniba kafanya ngoma za Mario, kafanya ngoma za Darasa, sasa hivi anakuja vizuri mdogo wangu.
Na ndugu yetu BTK pia ashafanya kazi na Kaniba pia.
Kwa hiyo Yes, ashafanya naye kazi moja hivi. Ya. Kwa hiyo Kaniba akapiga kinanda nani, akapiga gitaa fulani, yani kodi fulani hivi. Kwa hiyo nikapita nikamwambia mwanangu hizi ngoma mbili lazima nianze nazo.
Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Ya.
Hivi pale kwa Mr. Tita Chueni familia pale, naona ni mwanao sana ule mshikaji.
Tachi is like familia kwa sababu mshikaji ambaye tumedili mambo mengi, tumefanya vitu vingi katika maisha. Unajua katika maisha mnakutana na watu wengi na kuna watu ambao unakutana nao mnaweza mkasaidiana namna moja ama nyingine katika maisha. Kwa hiyo kwa mimi hata kama nikifika Dar, naona okay. Sawa, naweza nikazunguka pote, lakini hebu ngoja niende kwa mwanangu pale. Unajua? It's like family, it's like family.
Na hizi ngoma ambazo unaimba kuna msaada kutoka kwa watu wa Marekani kwa maana ya maandishi au unaandika mwenyewe?
Hapana, ngoma zote naandika mwenyewe.
Ilikuwaje kwenye hii Lala? Tulienda tukaomba biti laini, biti soft ya mapiano, tumepita. Ikawaje tukapata idea na kufanya ngoma hii?
Katika idea nadhani unajua Gami, hata ile nitapata unakumbuka jinsi inavyofanyika mziki, nadhani ni automatic tu, unavyokuwa studio, unavyosikia mdundo, mtu anavyokupigia mdundo, so unavyoianzisha biti na hapo hapo unapata tu mtiririko mzima wa nyimbo. Nadhani unajua Gami.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo Lala imepatikanika kiani tu, yani katika tu kutafuta idea, sio kwamba ni idea nilikuwa nipo nayo.
Studio.
Bwana nikamwambia Jaka nipigie biti, akapiga biti, mimi nikaanza kufanya nikaanza kupiga zile freestyle zile.
Okay.
Katika kupiga freestyle ndio nikajikuta sasa ngoma inaitwa inakuja Lala kabisa. So nikaona hii Lala, hata producer Jaka pia akasema bwana hii Lala hii. Hata Touch pia alivyoisikia akasema mwanangu hiyo nyama, hiyo safi. Ya. Kwa hiyo nikaona okay.
Sema noma kabisa.
Ya.
Wanaitwa wakaimba mabinti wa Kitanga, wakaimba mabinti wa Dar es Salaam, wale mademu wa Bongo. Washikaji moja Arusha nao wakafanya mabinti wa Arusha na vitu kama hizo. East umerudi na mabinti wa Iringa.
Ya.
Nikashtuka mwanetu, mabinti wa Iringa naye kuna nini ambacho ameona kwa mabinti wa Iringa?
Ya.
Ndo shemeji umempata huko nini?
Hapana, ni idea tu. Unajua mimi nyumbani ni Makambako. Sasa Makambako zamani ilikuwa ni Iringa, unajua.
Sure.
Si unajua? Kwa hiyo sasa ni idea tu, nikajikuta tu kwamba okay, hii nyimbo ngoja niandike tu nyimbo fulani inaitwa Mtoto wa Iringa, ni binti wa Iringa, lakini ni mzungumzie tu fulani kwamba katoka Iringa kaenda Dar es Salaam wapi na wapi kafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni kama idea tu fulani, sio kwamba is like a real story.
Kwa nini ikaa Iringa, sio Njombe, sio Mbeya? Yaani kwa nini ikaa Iringa? Hapo ndo ambapo mimi pananipa utata. Kwa nini Iringa mzee wangu?
Iringa ni that's why nimekwambia ni nyumbani, na zamani ilikuwa ni nyumbani kwetu kabisa. Ni mimi nilikuwa nikisema bwana unatokea wapi? Natokea Iringa.
Saizi Njombe, alafu ishabadilika kitambo, yani ishabadilika kitambo.
Kwa hiyo sio mbaya.
Au ngoma imefanyika kitambo East?
Yes. Hapana, ngoma sio ya kitambo, ila ni idea tu, nadhani ni idea tu. Mtu anaweza akaimba labda nyimbo. Kwa mfano nina idea nyingine inaitwa Singida Girl.
Singida Girl.
Moda. Hiyo ni idea ambayo nilipata nikiwa Singida. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo mtu anaweza kupata idea ukiwa sehemu ya tukio, lakini kuna vitu yani zipo content zingine ambazo unaweza wewe kama wewe artist ukaicreate tu na ikawa content nzuri kama true story, lakini ni story ya kufikirika tu.
Au sio bana eh?
Yeah.
Sawa mwanangu, haina noma. Mimi nadhani kuna mengi tumezungumza. Kama kuna vitu pia muhimu vya kuongea na mashabiki zako ambao wanatusikiliza muda huu bwana East.
Bwana, mimi bwana Gamidizo nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa support, kwanza kwa kusikilizika live Makambako nyumbani. Cha pili Ningependa kuwaomba mashabiki ambao wanasapoti mziki wa nyumbani, au sio? Waendelee kutusapoti na sisi tunafanya kazi. Umeona eh?
Ndio.
Na waingie Instagram then wasearch wa nyimbo zote mbili zinapatikana digital platform zote, Boomplay, Audiomack, Shazam, kote huko kisearch East Bati unaipata nyimbo. Kwa hiyo ukienda kule una stream, then ukisha stream basi hapo unakuwa umeweza kunisupport pakubwa sana.
Sure.
Ya, kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu wa Makambako, mnisikilize Lala na Binti wa Iringa. Asante sana mwanangu Gami Dizo.
Bana, pamoja sana ndugu yangu.
Bwana, nashukuru sana mwanangu, respect sana ndugu yangu, respect sana.
Pamoja pamoja. Yes, tumesikiliza Lala ya East, this time around tukaisikilize Binti wa Iringa.
Poa poa.
Afu tusikie hizi Binti wa Iringa kuna nini humo ndani. Afu nigusa kwenye nambari ya SMS hapa studio, mambo yaende boom. Support tusonge.
Alizaliwa Iringa, kaja kafia Dar.
Support tusonge.
Dar inafanya mabinti.